Jamani, hawa wateja mpaka nyumbani jamani. Wapi? Mteja naye. Vipi kwani?
Hiki nini?
Bwana, hii tishu mume wangu jamani. Hii si tishu hii. Wewe umeiona hiyo tu, eh? Si kuna tishu zingine ziko huko wewe hujaziona, eh? Eh? Ona. Mimi nikiwa dukani mwenzio, nafanya kazi ya kujisponji, nikimaliza nafanya kurudisha makeup yangu. Sasa wewe una kazi ya kunifuatilia. Aha, kumbe na wewe umeanza tabia za mama yako eh? Eh? Mimi nadhani mama yako akiondoka ndani basi tutajimwamua tutakuwa tunalala kama zamani. Kumbe ndio tabia zetu. Kumbe tabia zenu za polisi eh. Mimi tabia hizo sizitaki.
Zuu.
Sizitaki kabisa.
Zuu. Hivi unachukulia mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani hata ukimleta mtoto mdogo, hiyo lazima ukimuuliza atakwambia ni ilizi. Wewe unasemaje sio ilizi?
Ilizi gani? Hii sponge bwana wewe. Ilizi gani? Wewe ilizi unaijua wewe. Hii ni sponge. Alafu tabia za kunifuatilia fuatilia sizitaki. Unanielewa? Hii ni sponge, nikimaliza kujisponge na jimake up. Sitaki kabisa. Shanichanganya mambo yenyewe. Kwani sitaki kunifuatilia.
Niseme kitu kimoja binafsi, mimi najisikia vizuri sana kwa sasa hivi kwa sababu nyumbani kwetu pameongezeka ugeni. Jamani, leo imekuwa ni siku njema sana. Ndani kwangu kumeongezeka wageni. Imekuwa ni kwa muda mrefu sana sasa hivi ndani tumekuwa tunaishi tuna Bahati, lakini licha ya kuishi tuna Bahati, kwa sasa yuko mama ambaye amechukua nafasi, naweza kusema kwamba amechukua nafasi ya mamangu. Kwa hivyo nafurahi sana na leo najisikia fahari sana kwa sababu ni weekend, niko nyumbani, tumekaa kwa pamoja kama hivi. Mnanikumbusha mbali, mnanikumbusha mbali sana. Kipindi hicho niko na kaka yangu, niko na mama yangu, ilikuwa ikitokea kwamba tunapata wakati wa kuwa pamoja kama hivi, ilikuwa ni jambo la furaha sana na ulikuwa unakuwa wakati mzuri sana. Kwa hiyo mama umekuja, nilimisi hata kuita hili jina lenyewe mama, lakini kwa sasa hivi nadhani nitaita mpaka nichoke. Kwa hiyo licha ya kaka yangu Bahati nadhani atachukua nafasi ya kaka yangu, lakini pia mama kwa upande mwingine utachukua nafasi ya mama yangu. Kwa hivyo nasikia furaha sana jamani. Au ninyi mnasemaje kwa hili?
Ni kweli wanangu. Kiukweli mimi nafurahi sana wanangu. Hata mimi moyo wangu una amani kabisa kuwa hapa. Nafurahi sana watoto wangu.
Kwa mimi kwa kweli najisikia vizuri, najisikia amani kwa sababu humu ndani tulikuwa watu wawili tu. Ila namshukuru Mungu kwa sasa hivi tumeshaongezeka, tumeshakuwa watatu. Na imani tutaishi vizuri na kwa upendo kabisa.
Sasa hivi kwa sababu mko wawili sasa, nadhani hata kwenye swala la kwenda sokoni mimi Bahati unitue. Waswahili mnasema wanasema unitue swala la kwenda sokoni. Mnaweza mkaenda sasa hivi kwa sababu mko wawili, lakini ningependa kuwasisitizia kitu kimoja kwamba naomba muwe sana makini, yasije yakajirudia tena yale ambayo yalijirudia mwanzo Bahati hasa. Kwa sababu mko na mama mnaweza kwenda sokoni.
Bahati, hebu njoo mwanangu. Bahati, muda ule pale gengeni, mbona ulinivuta haraka haraka alafu huku ukionekana una wasiwasi sana? Kuna nini?
Mama, ni stori ndefu mno kwa aliyenikuta, na ndio maana nilipokuwa pale gengeni nikajikuta tu ghafla roho yangu imeingiwa na hofu.
Kijana yule niliokuonyeshea ndio kijana aliyeniteka,
Mautanga, kimekukumba nini huko? Si uniambie. Alafu umetoka asubuhi vizuri, sasa hivi umekuja umevaa mkoti huu si uelewi. Unafanya kazi sokoni ya kubeba mizigo?
na ndio maana nilivyomuona tu nikaona bora nimshike mkono tuondoke.
Pole sana. Pole sana Bahati. Mbona mazito? Na kuonea huruma. Kweli ulikuwa na haki ya kunivuta kama vile. Sasa mimi nikashangaa. Kwani kuna tatizo gani? Kuna nini? Yaani nimeondoka pale lakini natafakari, najiuliza, sijapata majibu. Na ndio maana hapa nikasema nikuite nikuulize. Kumbe alikukuta mambo mazito kama haya mwanangu. Ndio hivyo. Sawa mwanangu. Haya shapika tena. Ulikuwa unapika? Ndio nataka nianze kupika hapa. Haya mwanangu, endelea tu na shughuli zako. Mimi nipo pale sebuleni. Ah, sawa.
Bali sasa hivi
Safi vipi hali?
mimi niko poa, ingawa nimechoka leo jamani. Unajua kule kazini nimeshushiwa mzigo kwa kupanga panga kufanyaje, yani najisikia nimechoka.
Pole sana, na ndo kazi hiyo. Hakuna kazi rahisi mke wangu. Ukisikia kazi ndio iko hivyo.
Neno kama nikapumzike, maana najisikia ovyo nimechoka.
Sasa Zuu mke wangu, kwa ina maana hata kupika upiki? Maana unajua toka asubuhi mimi sijala chochote kile.
Nimeshakwambia nimechoka. Kwa nini mwanaume gani usiokuwa na huruma? Mimi huko nilikuwa nacheza. Siko kutafutia hela. Au nahisi mimi nikiwa kule tu nikifika nakaa, basi kila kitu kitajifanya chenyewe. Nimechoka, nazunguka napita huku, naongea na wateja. Yaani wateja wanichoshe na wao wanataka kunichosha. Ah, mwanaume kuwa na huruma basi.
Hivyo unavyohisi toka umetoka humu ndani, mimi nitakula nini? Yaani kugusa chochote siwezi. Kutoka hapa mguu wangu jinsi unavyoniuma. Unashindwa hata kunionea huruma.
Kwa mimi niliondoka na masufuria au majiko ya gesi nilikusanya vyote nikaondoka navyo. Kwa nini mwanaume ashindwa hata kujiinua hapo ulipokaa umekaa ndo umekaa? He, yaani uweze hata kuinuka basi kusema hata nichechemee ndo mazoezi yenyewe ndugu yangu. Mimi nimechoka mwenzio. Naomba tu wewe hapo ulipojiinue, ingia jikoni pale, chemsha kama ni chai, kama ni uji, kunywa. Mimi mwenzako kwa kifupi siwezi. Huku ni yani nihangaike huku, nihangaike huku, wewe inuka tu hapo. Unanielewa? Na mimi ni mtoto wa mwanaume kama wewe, nimechoka.
Sasa wewe Zuu, kama umeshindwa kunipikia, sasa umesema kabisa umechoka. Kwa nini wakati unatoka kule usichukue hata chips uniletee? Hivi mwanamke, unajua kuna vitu mimi ndani sasa hivi sivielewi kabisa. Yaani sasa hivi nakuona unabadilika sana yani. Unabadilika kiasi kwamba kichwa yani kinaniuma, sijui hata nifanye nini. Yaani wewe sasa hivi kunijibu mimi hivyo Zuu? Lakini kumbuka hiyo kazi unayozungumzia na kuchosha, mimi ndo nimekutafutia.
Haijalishi.
Haijalishi. Hivi wakati wewe una kazi mimi nimekuhudumia kwa muda gani? Umekaa muda gani humu ndani na kulisha na kuvisha? Kila kitu unafanya mimi, lakini sijawahi kulalamika. Lakini wewe siku kadhaa tu ambazo mimi naumwa hizi, unashindwa kabisa kunivumilia. Hem, kumbuka wapi nilipokutoa. Nilikukuta ukiwa na matatizo kibao.
Nilikutuma.
Kwa hiyo leo hiyo inaonekana mimi ni kosa langu.
Nilikutuma.
Haukunituma nikusaidie. Yaani kukusaidia kwangu mimi na maana ni shobo zangu tu kwako.
Kwani hiyo kazi naifanya hela napeleka wapi? Tunakula wote. Wewe huli humu ndani. Eh? Humu ndani nanunua mchele, mafuta, kila kitu. Wewe tu ulivyoumia ndio umekaa hapo. He? Yaani wewe kuinuka, kufanya hata mazoezi mwenyewe ulivyokaa ndio umekaa. Kwa kifupi, sitaki kusikia makelele yoyote, ndo nimeshachoka na ndo sipiki, naenda kulala.
Yaani wewe mwanamke wewe. Laiti ningejua hiyo pesa yangu bora ningenunua hata mbuzi. Nikawafuga humu ndani ningekuwa nakula supu kila siku kuliko kufuga mwenda wazimu kama wewe. Binadamu huna hata huruma hiyo.
Bahati. Unapiga vinini huku? Mbona kunanukia sana huku jikoni?
Napika tu mboga hapa na chakula.
Okay, sawa.
Nipakue tukale.
Ufanye basi haraka huko mama. Masia akauteseka na njaa bure, si unajua tena. Humo umepika nini?
Huu nimepika tu mboga hapa, chakula ili nipakue tule.
Sawa, haya basi. Uwaishe basi ulete huku. Mama njaa isije bana.
Sasa kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena umeanza tena bahati tena mambo yako sasa?
Sio nimeanza, sikiliza kwanza kabla ya kuniambia kwamba nimeanza.
Haya sawa, nakusikia.
Tulivyoenda sokoni, si nikamwona yule jambazi alioniteka.
Eh?
Acha roho niende mbio.
Sasa kwa nini hujanipigia simu?
Simu niliacha nyumbani.
Bahati, unaachaje sasa simu, unaondokaje unaacha simu? Haya, kwa mfano kama lingekupata tatizo lolote huko.
Hata kama ningekuwa na simu, nikishakupigia lazima ataniona, na kisha niona sasa inatokea nini?
Ya mama ilikuwa na kazi gani?
Mama na simu akubeba.
Eh. Hapo sasa ndo mlipokuja kufeli hapo.
Yaani wewe acha.
Wale wametuchukulia pesa nyingi. Unaona sasa ndo umuhimu wa kukwambia wewe uende nyumbani. Na ndio maana nikaa nakusisitizia rudi nyumbani, uende nyumbani Bahati.
Umeanza tena. Sasa hiyo story mimi ya kwenda nyumbani na kitu nilichokuambia, mbona hata vihusiani? Wewe umesikia mimi nataka kwenda nyumbani? Au unaingiza ingiza tu mada zako hapa ambazo sizielewi.
Hebu sawa. Kwa wakati mwingine hakikisha unakuwa makini. Ukimuona tena kwa wakati mwingine, yaani kisha unanipigia simu haraka. Sawa?
Sawa.
Haya, pakua basi huku. Mama make anauma njaa.
Kwa nini sasa hivi mke wangu ananifanyia mambo kama haya? Nisamehe sana mama yangu. Nakumbuka sana ushauri wako. Ulinishauri vitu vingi sana, lakini naona kama sikuwa makini. Sikuweza kusikiliza vizuri. Najuta sana. Natamani ungekuwepo mama yangu. Najua mambo mengi sana ungeyafanya vizuri. Nisingeishia hivi. Leo hii mimi wa kukaa na njaa, nalala naumwa, mtu hata kuniangalia niangalie.
Mautano. Humu ndani unapoona hatuna mtoto, nadhani unajua. Nataka nikirudi nikute umeshafanya usafi, umepika, umefanya kazi zote za humu ndani. Kwa sababu mimi kama mother house naenda kutafuta wewe hela ya kula. Maana hapo ulipo umejiweka tu. Una chochote hapo ulipo. Sio, unanielewa? Wewe sio mtoto kusema kwamba unashinda kuinuka na mguu wako kuingia chumbani kufanya usafi au kwenda jikoni kupika chakula.
Yaani jana usiku nimelala na njaa. Nilitegemea leo asubuhi utawahi mapema unipikie mimi chai. Sasa unakuja sasa hivi tunaniambia mimi nipike. Na hivi nilivyo mguu unaniuma. Nawezaje kunyanyuka kufanya hivyo vitu vyote?
Chai. Yaani hapo uliposhinda kujiinua hapo na mguu wako ukajipeleka jikoni ukaenda kuchemsha chai ukatia kwenye chupa ukanywa kwenye kikombe mpaka mimi nikupikie. Sio kila kazi mwanamke lazima afanye. Muda mwingine na nyinyi wanaume mtusaidia. Nimemaliza.
Yaani leo hii mimi Zua ananituma mimi nipike humu ndani. Yaani ananijua naumwa lakini bado yeye ananiagiza mimi nipike. Nimpikie yeye kweli? Sasa mimi nakwambiaje tutalala na njaa.
Mama,
Ni jambo gani hilo mwanangu? Niambie, mimi ndo mama yenu hapa ndani.
mwenzio nina shida. Naomba unisaidie juu hili ninalokuambia. Imekuwa ni muda sasa tangu nianze kuongea na Samu kuhusu swala la kunioa. Nahitaji Samu anioe au mume wangu. Lakini Samu tangu nianze kuongea mpaka sasa hivi bado hajakubaliana na swala ninalomwambia. Nilikuwa naomba unisaidie mamangu kwa hilo.
Sawa mwanangu, umemsikia mwenzako anavyosema.
Mama, mimi nimemsikia. Lakini nikwambie tu kwamba hili ndo tatizo kubwa ambalo lipo kati yangu mimi na Bahati, na ndo ugomvi mkubwa ambao Mimi mara nyingi sana humu ndani huwaga napigizana kelele na Bahati. Ni kuhusu swala la ndoa. Wajua mama, mimi na Bahati sio useme kwamba hii kuishi hapa ndo mara yangu ya kwanza mimi na yeye kuishi hapa. Hapana. Tulishaishi, tulishakuwa na maisha mimi na yeye kabla ya hapa. Mwanzo tulikuwa tunaishi kwa kaka. Na tulikutana kule na tukawekeana mazingira ya kwamba mimi ni kaka yake na yeye pia ni mdogo wangu. Kwa hiyo yale mazingira sasa ndo yalituwekea kwamba mimi na yeye tuzidi kuheshimiana kila siku. Kwa hiyo sasa leo anapokuja kuingiza swala la kwamba eti mimi ni muoe yeye, mama, hilo ni swala ambalo haliwezekani. Mimi namuheshimu kama mdogo wangu.
Lakini mwanangu, nyumba hii unayoishi ni kubwa. Ingependeza sana Bahati na wewe mkawa mke na mume. Yaani hata mimi mama yenu hapa ningefurahi sana. Na kizuri zaidi, unamjua Bahati toka huko kwa kaka yako. Ni dhahiri kuwa tabia zake unazijua na za kwako anazijua mwanangu. Mbona ni jambo zuri tu.
Mimi naomba niseme tu kwamba mimi na Bahati kuwa mke na mume ni swala ambalo haliwezekani. Kwa sababu kwanza hapa nilipo, sawa nimefikia umri wa kuoa, lakini swala la kuoa bado ni zito kwangu. Kwa sababu unajua kumfanya mtu kuwa mke wako kuna huduma fulani ama umakini fulani ambao inabidi wewe umwekee kwa asilimia kubwa sana. Na mimi nikijiangalia naona kwamba bado sijawa tayari. Swala la kumchukua mke na kumweka ndani ni swala jingine mama. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu ya kwamba mimi nimuoe Bahati. Labda tu niseme kwamba mimi swala la kumuoa Bahati kwa kweli, naomba mnisamehe.
Kwani mimi nina kasoro gani? Mimi si mwanamke kama wanawake wengine? Au kukupenda kwangu mimi imekuwa kosa? Sam, naomba unielewe kwa hili. Na maamuzi niliyoyatoa sio maamuzi ya kukurupuka. Nimefikiria na ndio maana nimefikia uamuzi kama huu hapa.